Tunatoa pole kwa familia. Wafanyabiashara mjini Kakamega wanakadiria hasara kubwa baada ya mali yao kuporwa na wahalifu waliopenyeza maandamano ya kizazi cha Gen Z siku ya Jumanne. Ziara ya KTN News katika sehemu nyingi za kibiashara aidha imebaini uharibifu mkubwa, kwani waporaji walivunja milango ili kuingia. Aidha, mtu mmoja amethibitishwa kuaga dunia kutokana na kupigwa risasi, huku wengine 6 wakiendelea kupokea matibabu katika hospitali kuu ya Kakamega Level 5.
Mary Wahisi mwenye umri wa miaka 58 amefungua duka lake hii leo kuendelea na shughuli zake kama kawaida, ila ni mwenye hofu tele, kwani matukio ya siku ya jana yamejaa akilini mwake. Kulingana naye, alifungua duka mapema, ila mwendo wa saa 6 mchana maandamano yakashika kasi na vijana wakalivamia duka lake na la jiranie na kuwapora.
Maandamano imekuanga peaceful sana, lakini siku ya jana duka langu liliweza kuvamiwa, friji yangu ikaweza kubomolewa, watu wakakunywa soda. Ilikuwa umati mkubwa sana, umati ambao polisi haingeweza kudhibiti. Wakabomoa friji yangu, wakakunywa soda zote, na baada ya kukunywa hizo soda, friji ilichukuliwa ikagongeshwa kwa lami na wakawasha moto. Pia ikafanyika tu hivyo kwa jirani yangu.
Anadai wengi wa vijana hao walikuwa wenye sura ngeni zisizo za eneo hilo, na anahofia iwapo tishio lao la kuandamana hapo kesho litatimia, basi yu taabani.
Siwezi fungua duka nikisikia kuna maandamano kwa sababu nahofia pia hata maisha yangu.
Mita chache kutoka hapa, na wamiliki wa maduka kama hili la kuuza vifaa vya kielektroniki wamo mbioni kutengeza kwa kuchomelea upya milango hii ya chuma iliyovunjwa wakati wa uporaji. Duka hili la kuuza pikipiki nalo halikusazwa, kwani waporaji waliiba pikipiki zaidi ya 10, wakapasua vioo na kusababisha hasara kubwa. Mmiliki mwenyewe mwenye asili ya Kihindi akidinda kuzungumzia suala hilo kwenye kamera.
Hili ni duka ambalo tunatoanga hapo spare parts zetu za tuktuk, na hatujasikia vizuri kwa maana huyu muhindi anatusaidia sana hapa. Wale madereva wa tuktuk na wadozi wa tuktuk hapa, saa zingine hata anatukopesha spare part wakati hatuna pesa, tunatafuta tukimlipa polepole. Tumehuzunika sana kwa maana hata pikipiki zake zote zilibebwa na vijana.
Kitendo ambacho kilifanyika jana, vijana si wote walijitokeza ile maandamano ya peaceful, lakini sasa kuna wale baadhi ya wezi wale wakuja kuharibu, wanachukua hiyo manufaa wanakuja kuharibu, nao ndo wanakuja kukosa heshima.
Kwa mara ya kwanza nchini, maandamano yalionekana kutokuwa na vurugu, ila yalipozidi kuendelea, wahalifu wakaonekana kuyateka nyara na kuingilia kati, huku wakiwashambulia wale ambao hawahusiki maandamano na kuwasababishia hasara kubwa wafanyi biashara, wakiacha nyuma msururu wa uharibifu, wafanyi biashara wakizidi kukadiria hasara. Makabiliano hayo baina ya polisi na waandamanaji aidha yalipelekea watu 7 kupata majeraha ya risasi, mmoja akiaga dunia. Winfrey Adima mwenye umri wa miaka 57 ana bahati yu hai, kwani licha ya kutoshiriki maandamano na kusalia nyumbani mchana kutwa, alipatwa na risasi kwenye mkono wake wa kulia na sasa anaendelea kupata matibabu hapa katika hospitali ya Kakamega Level 5.
Nilikuwa nafua kama nakaa, risasi ilitokea tu from nowhere, nikasikia tu mkono pup, damu ikaanza kuliki, ndio kusimama kuanguka kwa mlango, jirani akakimbia kufunga na t-shirt ya mtoto ya shule, na ndio wakanitoa huko wakanileta hapa. Na mimi ni mama single, sina mzee, mzee aliaga, aliniachia watoto 7.
Kisa chake kikiwa sawa na cha Simon Wandera mwenye umri wa miaka 24 na Joseph Muhando mwenye umri wa miaka 28. Wao pia wanadai walikuwa wakitoka kazini na kujipata kwenye mshike mshike huo.
Nilikuwa nimefunga job naenda kwa hao. So ile wakati mimi kwenda kwa hao nikakutana na maskari hapo KIE na walikuwa nakimbizana na watu. Sasa mimi ile kujaribu kupanda kwa pikipiki, mmoja wao kanishutu mguu. Ikabidi nimeanguka kutoka kwa pikipiki mpaka chini. Jamaa pikipiki kuona hivyo akakimbia akaenda.
We received and attended to 7 casualties as follows. 1 male succumbed to gunshot injuries at night while being treated at the ICU. In the outpatient, we have 3 people, 2 female and 1 male, were treated as outpatient cases. The female had fainted from the effects of extreme tear gas fumes, while the male had a cut wound on his right hand from a tear gas Canister. All the casualties were successfully treated by our health experts and got discharged the same day.
Licha ya athari zake, vijana wa kizazi cha Gen Z wameshikilia kuendelea na maandamano hapo kesho. Alan Ochanda, KTN News.